Semaji, tumeushuhudia ubora wa golikipa Mussa Camara. Kwako unamfananisha na golikipa gani duniani?
Spider hana wa kufanana naye. Hana wa kufanana naye kusema kweli. Mussa Camara kwanza anastahili pongezi kubwa kwa muda mchache ambao amekuja na ubora ambao anaufanya ama anauonesha, kusema kweli ni very impressive. Kumbuka ni kipa ambaye hakupata pre-season, lakini amekuja na ameonyesha ubora wa hali ya juu sana. Sisi kama Simba tunajivunia scout yetu, tunawapongeza viongozi wetu kwa kuweza kumuona Mussa Camara na kumleta Simba, na sasa tunakula matunda yake. Kama si ubora wa Mussa Camara, mechi yetu na Ahli Tripoli ingekuwa ni mechi ngumu sana. Kuna ile michomo miwili aliitoa ile, kama angekuwa kipa wa kawaida kawaida, zote kunyavu zile, na kama ni kunyavu manake ni goli tatu hizo, unaweza ukapata picha tungekuwa kwenye hatari kiasi gani ya kuondolewa kwenye mashindano, lakini ubora wa Mussa Camara ukatuweka salama na hatimaye tunakwenda hatua ya makundi kwa mikono salama ya Mussa Camara Spider.
Kwao wanamuita Spiderman. Hivi ni kweli?
Ya Spider. Kwao wanamuita Pin Pin, sisi hapa tunamuita Spider. Anaruka vibaya mno.
Semaji, hivi zile tetesi ambazo zilikuwa ama maneno ambayo yalikuwa yanaendelea mtandaoni kuhusiana na Simba kumuhitaji Faisal Salum, lile lina ukweli gani semaji?
Umeona Kagoma?
Tumemuona.
Chukua cha pua.
Mashine ile. Najua mpira yule.
Lakini semaji ilikuwa anatembea na mikataba miwili, hivi ni kweli?
Nani?
Kagoma.
Kagoma kazaliwa kucheza Simba Sports. Na atafia hapa Simba Sports. Swali lilikuwa nasema
Swali la Faisal Salum kujadiliwa mitandaoni kwamba ana Simba mnamuhitaji, ni kweli?
Faisal ni mchezaji mzuri sana na kila timu ingetamani kuwa na Faisal. Lakini kwa sasa sisi kama Simba tunaheshimu mkataba wake, tunaheshimu ya kwamba ni mchezaji halali wa Azam FC na tumwache afanye kazi kunako klabu ya Azam FC. Kwa hiyo kama itakuja kuamriwa vingine huko, ukifika muda wake tutazungumzia, lakini kwa sasa ni mali ya Azam FC.
Bwana Mpanzu uko wapi?
Mpanzu yupo Bongo hapa anaendelea kula maisha na kujifunza Kiswahili. Punde tu mara baada ya mpango wake usajili utakapokamilika tutawatangazia. Tunamhitaji, tunazungumza naye kwa ajili ya kumsajili na tumefikia pazuri. Tunashindwa tu kutamka moja kwa moja ni mchezaji wetu kwa sababu bado kuna mambo ya kikanuni na kisheria kuhusiana na mikataba haijakamilika, lakini punde tu itakapokamilika tutawatangazia. Mpanzu ni mali ya Simba Sports Club.
Atacheza shirikisho?
Yes, atacheza kwa sababu hajacheza timu yoyote. Maana yake ni kwamba tutakapomsajili tutaliingiza jina lake kwenye mfumo na atakuwa ni mchezaji huru na halali wa kuitumikia Simba Sports.